بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، إخوة في الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salama kiongozi wetu nabii wetu alayhi salatu wassalam, leo biidhnihi alkarim katika muhadhara wetu tutazungumzia maudhu isemayo الضوابط الشرعية لموقف المسلم في الفتن. Tutajaribu kutaja vile vidhibiti vya kisheria katika maukifu ya Muislamu wakati wa fitna, vile vidhibiti vya kisheria katika maukifu ya Muislamu wakati wa fitna. Kwa nini nimechagua maudhui hii kuzungumza nanyi kwa wakati huu? Kwa sababu ni jambo lisilofichikana, ni jambo lililo wazi kuwa zama tulizo nazo, wakati tunaoishi sisi huu ni wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria kuwa fitan zimejaa Fitan ziko tele za kila aina na kila namna. Sasa ikiwa Muislamu atafahamu baadhi ya mawqif kwa wakati wa fitna alionao, linaweza likamsaidia hilo akawa salama yeye na dini yake. Na ikiwa kama hajafahamu kuwa ni maukifu gani awe nayo, vipi awe Muislamu kwa wakati wa fitna, kama hajafahamu hivyo, si jambo la ajabu Muislamu yule ambaye leo ulikuwa unamuona ni mutamasik masha Allah, si ajabu kesho ukamuona sio yule tena, kwa sababu hajafahamu njia gani ashike. Na maneno haya ndugu zanguni, tunao msingi mkubwa sana wa maneno haya, na msingi mkubwa katika maneno haya ni hadithi iliyopokewa na Al-Irbad bin Sariya inda Abi Daud wa Tirmidhi wa ghairihima. Hadithi hii ya Al-Irbad bin Sariya imepokelewa na al-Imam Abu Daud, lakini pia al-Imam Tirmidhi na wengineo. Hadithi maarufu, hadithu mashuhuri kwetu. Wakati sahaba huyu aliposimulia kwa kusema wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mau'izatan, alituwaidhi sisi Mtume sallallahu alayhi wasallam mau'idha wajilat minha alqulub, mau'idha ambayo nyoyo ziliogopa, nyoyo ziliingiwa na hofu. Wadharafat minha aluyun, na ni mauidha ambayo macho yalibubujikwa na machozi. Fakulna ya Rasul Allah, tukasema kumwambia mjumbe wa Allah, ewe mjumbe wa Allah, kaannaha mau'idhatun muwaddi'i faausina, kana kwamba haya mauidha ya leo, haya mauidha unaotuaidhi kwayo, kana kwamba ni mauidha ya mwenye kuaga, basi tuhusie sisi. Mtume alayhi salatu wassalam akawahusia masahaba zake kwa kusema, usikum bitaqwallahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Alhadith. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia masahaba zake katika usia aliyoutoa, kwanza aliwahusia suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuwasikiliza viongozi na kuwatii viongozi hata kama watatawalishwa wao mtumwa, na katika baadhi ya riwaya zikaja mtumwa wa Kihabeshi. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia, fa innahu man ya'ish minkum, hakika mambo yalivyo, yoyote atakayeishi mno miongoni mwenu, fasayara ikhtilafan kathira, kwa hakika ataona ikhtilafu nyingi sana. Fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin. Alhadith. Kwa hakika atakayeishi mno katika ninyi, basi ataona ikhtilafu nyingi sana, basi ni juu yenu kujilazimisha kushikamana na mwenendo wangu na mwenendo wa makhalifa wale wenye kuongoza katika njia ya sawa, mpaka mwisho wa hadithi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii ukiangalia liko jambo utagundua kuwa Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kuwatajia ikhtilafu masahaba zake, lakini pia aliwapa maukifu, nayo ni maukifu ya wao masahaba washikamane na mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam, lakini pia mwenendo wa masahaba wa makhalifa waongofu. Hii ni nubdha kuwa vipi muislamu wakati wa ikhtilafu, vipi muislamu wakati wa fitan, vipi muislamu wakati wa shari na balaa, vipi atakiwa awe. Mtume alayhi salatu wassalam akawaashiria jambo. Sasa mimi leo biidhnihi alkarim nitazungumzia hizi dhawabit, na ndiyo maana nikasema mwanzo kwamba maudhuu yetu leo tutazungumzia adhawabit ash-shar'iyya, vile vidhibiti vya kisheria limawqifi almuslim inda alfitan, kwa mawqif ya muislamu wakati wa fitna. Lakini kabla sijafikia katika ile lubu almaudhu, kuzungumzia ile maudhu yenyewe, ningependa kwanza nitangulize fawaid, faida ya mtu muislamu kushika na kuwa na hizi dhawabit na hii misingi wakati wa fitna. Nitangulize kwanza kabla sijataja zile dhawabit, nitangulize kwanza faida ambazo muislamu akishika faida hizi au misingi hii anaweza akanusurika biidhnillah. Faida ya kwanza ya wewe kushikamana na dhawabiti hizi, wanasema wanachuoni, inna riayata adh-dhawabit wa riayata alqawaid ta'sim tasawwur almuslim min an yaqa tasawwuruhu fima la yuqirruhu ash-shar' anna almuslima idha tasawwara mas'ala ma duna dhabit ash-shar'i فإنه سيذهب عقله إلى أنحاء شتى في تصرفاته أو في أسرته أو في مجتمعته أو في أمته. Wanachuoni wanasema hivyo. Faida ya kwanza hiyo. Wanasema suala zima la mtu kuchunga dhawabit hizi na akachunga misingi hii, basi itapelekea kumlinda yeye kutokana na fikra za Muislamu, kutokana na fikra zake. Ikiwa wadhibiti au wachunga misingi hii, itakupelekea Muislamu kukingwa kutokana na fikra zako. Utakingwa kutoingia kwa hizo fikira zako ulizonazo katika yale mambo ambayo sheria haikubali mambo hayo, kwa sababu Muislamu akitasawar katika masala fulani, akafikiria masala fulani bila ya Muislamu huyo kuwa na vidhibiti vya kisheria katika masala hayo, basi hakika itampelekea yeye zile akili zake zitampelekea mbali sana katika tasarufu yake, au mara nyingine mbali hata katika familia yake, au mara nyingine katika mujtamaa wake, katika jamii yake, au mara nyingine mpaka madhara yakafika kwa umma wake, kwa sababu amefanya mambo kwa fikira yake bila ya kuhusisha dhawabiti za kisheria katika mambo hayo. Nadhani tukipiga mifano tutaelewana zaidi. Kuna baadhi ya mambo Muislamu akiyaendea bila kujali hii misingi ya kisheria, basi madhara makubwa yatarudi katika jamii yake. Kwa mfano, ninyi mwafahamu kuwa al-Arab, Waarabu kabla al-Islam fi al-jahiliya, Waarabu kabla ya Uislamu katika zama za jahiliya walikuwa wanawazika watoto wa kike angali bado wako hai. Ninyi mwafahamu hilo kwa sababu Qur'ani inathibitisha hilo. Wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayi dhanbin qutilat. Kwa nini walifikia hatua hiyo? Kwa sababu ya ule utaratibu na zile fikira ambazo wao wamejiwekea katika jamii yao. Lakini fikira hizo kwa sababu hazikuendana na vidhibiti vya kisheria, ziligeuka fikira hizo kuwa ni madhara kwao, na ndiyo maana walikuwa wanadiriki kuwazika watoto wa kike angali bado wako hai. Katika hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu anha inda al-Bukhari, anatusimulia Mama Aisha anasema kana nikahu fil jahiliya, hadithi ndefu kidogo. Zilikuwa ndoa katika zama za jahiliya, ni kabla ya Uislamu, ala arba'i suwar. Ndoa kabla ya Uislamu zilikuwa ndoa za sampuli nne. Ndoa kabla ya Uislamu, nakusudia kupiga mfano huu ili tukaribishe maarifa kwamba kweli tukubaliane kwamba kweli ikiwa unafikiria jambo lakini ni jambo ambalo haliendi na vidhibiti vya kisheria, unaweza ukaidhuru jamii, hata kama kwa mtizamo wako unaona kwamba jambo hili ni la sawa. Ndoa kabla ya Uislamu zilikuwa sampuli nne. Sampuli ya kwanza, mama Aisha radhiyallahu anha akataja kwamba ni hii ambayo imekubalika na Uislamu. Mmoja katika wao katika zama zao alikuwa apeleka posa kwa mawalii wa binti, alafu wanakaa wanazungumza kistaarabu, alafu yapangwa mahari, alafu aozeshwa. Na ndoa hii ndiyo Uislamu umekubali ndoa ya sampuli hii, ndoa ya kistaarabu kabisa, ilikuwepo katika jahilia. Na ndoa tatu zilizobakia, ukiondoa hii moja, tatu zilizobakia ni ndoa ambazo Uislamu wapinga ndoa hizo ya sampuli hizo. Ya pili ni ile ndoa ambayo alikuwa mmoja wao mkewe akitoharika, anataka kizazi fulani akipate, au watu wa sampuli fulani, ima wale mabwana katika koo zao, basi apate nasabu yao. Basi mkewe akitoharika anamtuma hasa kwamba nenda kwa bwana fulani kajipendekeze mpaka ulale naye. Ni ndoa ya ajabu sana. Na mwanamke anaondoka, anaenda kwa bwana fulani, anafanya kila awezavyo na atastarehe naye, lakini baada ya hapo akibeba ujauzito anarudi kwa mwenye ndoa yule wa mwanzo. Kisha yule bwana hakutani na mkewe, yule mwenye ndoa ya mwanzo hakutani na mkewe mpaka ule ujauzito udhihirike. Alafu baada ya hapo mwanamke yule anajifungua, alafu awa wa huyu mwenye ndoa ya mwanzo. Hii ilikuwepo katika jahilia. Aina ya tatu ya ndoa ilikuwa wewe una binti yako nyumbani kwako, Umezaa binti yako, yuko nyumbani kwako kwa heshima yake, waje vijana wa mtaani chini ya 10, kwa sababu hadithi imetaja arrahat. Arrahat ni idadi chini ya 10. Wanaingia nyumbani kwako kwa binti yako. Sasa mzee ukishaona vijana waja hivi wana mori kisawasawa, basi mzee waondoka, wajua nini kitaendelea, kwa sababu ni utaratibu mmejiwekea, walijiwekea. Mzee wafunga kikoi chako, huyo washika njia. Vijana wataingia nyumbani kwako, watayafanya ya kuyafanya, alafu binti yule akija kupata ujauzito, akijifungua, wanaitwa wale vijana wote walikuja siku ile, hebu njoeni. Wakifika pale, yule binti aliyejifungua aambiwa, aya, ni mtoto wa nani katika hawa waliokuja siku ile? Yule binti atamka kwamba huyu ni mtoto wa huyu, alafu wanafungamanishwa, ndio ndoa imeisha hivyo katika jahilia. Kitu cha ajabu sana, ni utaratibu walijiwekea wao wenyewe. Lakini pia ndoa ya mwisho ya nne ni ile ndoa ambayo kulikuwa na wanawake wale baghaya, walikuwa wanasimamisha bendera katika majumba yao kwamba mume yoyote akitaka kuja na aende na aje. Na kweli watu wakipita waingia tu huko ndani, waingia huko ndani wafanya mambo yao. Lakini akijifungua mwanamke yule, wanamwita mtaalamu wa kufananisha sura, kwamba hapa bwana walifika watu wengi hapa, lakini unavyoona mtoto huyu afanana na nani? Basi ikiambiwa mtoto huyu afanana na bwana fulani, basi waitwa, ambiwa huyu ni mwanao na nyinyi ni ndoa tayari, hiyo jambo limeisha. Sasa hizi ni ndoa zilikuwepo katika jahilia kabla ya Uislamu. Kwa njia hizi, kwa namna hii, Waarabu walidiriki kuwazika watoto wao wa kike wakiwa hai, kwa sababu wanaogopea aibu. Wanajua iwe itakavyokuwa, binti yangu akikua nitapata aibu nyumbani kwangu. Angalieni utaratibu umewekwa na wao, lakini utaratibu huu unasababisha madhara makubwa katika jamii yao, kwa vile watu walikuwa wanazika mabinti zao angali bado wako hai. Bali kuna watu katika wao walikuwa wanatoroka familia zao, kama anavyosimulia Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Ilikuwa mmoja wao akibashiriwa kwamba mke wake ni mjamzito, ametoka kwenye shughuli zake, akibashiriwa, akija kuambiwa katika shughuli zake huko kwamba mkeo amejifungua mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan, uwawa uso wake mweusi si, wa huwa kadhim, na yeye ana hasira kweli kweli, ana chuki kweli kweli, yatawara min alqaum, bali awatoroka watu wake mazima hiyo. Huko huko alikoambiwa kwamba mkeo amejifungua mtoto wa kike, kwa sababu anajua katika akili yake ile aibu atakayepata kutokana na mtoto wa kike, basi apata hasira kwanza huko huko, alafu apanga njia kuelekea huko huko kabla ya kurudi nyumbani. Yatawara min alqaum, bali vile vile ayumsikuhu ala hunin au yadutsuhu fi turab, anapanga njama nyingi sana abaki naye yule mtoto wa kike kwa unyonge hivyo hivyo, au akamtie katika mchanga mfukie. Lakini angalieni kwa nini madhara haya yalifikia hivyo. Ni kwa sababu walijiwekea utaratibu, walipanga fikra, lakini fikra zao, utaratibu wao haukuendana na vidhibiti vya kisheria, vikageuka kuwa madhara kwao. Kwa hivyo kuna umuhimu sana wa kujua dhawabit katika mambo haya. Faida ya pili, kabla sijaingia katika maudhu, Sheikh anasema annaha ta'sim almuslima min alkhata li'annahu idha sara waraa ra'yihi fima yajib au fi alfitan idha dhaharat wa halalaha bi'aqlihi sayaqa fi alkhata. Faida ya pili, Ni kwamba kujua misingi hii kuna mkinga Muislamu asidondokee katika makosa, kwa sababu ikiwa Muislamu ataenda na rai yake vile aonavyo katika yale mambo aliyonayo, au katika wakati wa fitna pale inapodhihiri, Muislamu akaona kwamba nitaenda hivi, na akazihili fitna hizo kwa akili yake bila kutumia vidhibiti vya kisheria, hakika Muislamu huyu atakuja kutumbukia katika makosa. Na mifano bila shaka tunayo hata katika jamii yetu. Angalieni wale watu wenye kukurupuka, yani badala ya kuwa mpole akawa mtulivu baada ya kutokea jambo, badala ya kuwa mpole akatulia, ya akakurupuka badala yake. Angalieni madhara yanayotokea katika jamii. Na mifano ninyi mnayo, iko mambo humu lau kama hawa tuliowatanguliza katika mamlaka, katika madaraka yao, na tukawaona kwamba ni wasomi wa dini, lau kama baadhi ya mambo yanapotokea wangekuwa na utulivu wa kufikiria majambo, wangekuwa na huduu, wakaendea mambo kwa utaratibu wake, isingekuwa madhara kama hivi leo tunavyoona. Lakini kuna baadhi ya watu kwa vile wamebebeshwa ukubwa katika jamii, jambo likitokea hana muda wa kufikiria yeye, wala halipimi jambo hilo katika misingi ya kisheria, badala yake anakurupuka, anawaingiza watu katika matatizo makubwa sana. Mfano hivyo katika jamii yetu tunayoishi nayo au tulionayo, ni nani wa kwanza kusikika kwa kinywa chake anatamka kwamba eti kuna salafia jadida? Nani mtu wa kwanza? Ni yule ambaye ametangulizwa katika jamii kutokana na ujinga wake alionao, kutokana na suala la kutokuendea mambo kwa utulivu, kwa upole, amekurupuka mpaka amefikia mahala kile ambacho ndicho yeye anaona sicho, na akaigeuza jamii. Baadhi ya watu akaigeuza jamii, badala jamii ifaidike na manhaji salaf, badala jamii ifaidike na manhaji ya ahli sunnati wal jamaa, badala jamii inusurike kutokana na balaa ya hizbia, balaa ya fitan, akaingiza watu katika shari na balaa. Na ninyi mwafahamu zaidi. Angelikuwa ni mtu mwenye kutulia, akatulizana, akawa mpole, akafuatilia mambo katika misingi yake, angefaidisha jamii yake inayomzunguka. Lakini kwa sababu ni mkurupukaji, amefikia mahala akakurupuka, akawatia watu katika madhara kama hivi leo mnavyoona. Wangapi mpaka leo hawafahamu manhaji ya salaf kwa sababu ya maneno yaliyotolewa na baadhi ya watu. Huku ni kuwaingiza Waislamu katika madhara. Bali vile vile faida nyingine, annaha tusallimu almuslima min alithmi, suala la watu kushikamana na vidhibiti vya kisheria wakati wa fitna, wakati wa shari, hakika jambo hilo linamsalimisha Muislamu, linamuweka Muislamu salama kutokana na madhambi. Leo ni mara ngapi maulama wa ahli sunna wamevunjiwa heshima zao pasi na haki? Yani mtu amediriki akawataja wanachuoni, akawasema vibaya wanachuoni ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametupa dhamana sisi katika masala ya dini, akatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni ahla dhikri ikiwa kama hamjui ni nani ahla dhikri. Angalieni namna Watu walivyoweka mbali wanachuoni na wakaweka watu wao mbali na wanachuoni, bali wakatusiwa na kutukanwa wanachuoni. Sasa akitukana mwanachuoni ambaye anabainisha ahkamu za kisheria, anabainisha dini, unafikiri kuna dini hapo? Sasa haya yote ni madhara, ni madhara ya kutokuendea mambo katika vidhibiti vya kisheria. Ndugu zanguni, tuna haja ya kuziacha hizi faida kando, kwa sababu naona muda watu wacha pia. Kidhibiti cha kwanza katika vidhibiti vya kisheria